Wakizungumza na ITV katika vijiji mbalimbali vilivyopo kata ya Kang'ata wilayani Handeni, baadhi ya mangariba wake kwa waume wamesema hatua hiyo inatokana na kupata elimu kuhusu madhara ya ukeketaji inayotolewa na wataalamu wa afya wa serikali kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa yanayojihusisha na utoaji elimu ya afya kwa jamii hiyo.
Nikipal amu mikiata apa faida nikitadua emuratitae inkera.
Amesema wameacha kwa sababu wameona kuwa haina faida walipokuwa wakikeketa.
Baadhi ya wasichana walionusurika na ukeketaji baada ya wazazi wao kuelimika kuhusu madhara yake wamesema kuwa wamejifunza baada ya kuona madhara ya mila hizo potofu, hivyo wameiomba serikali kuzidi kuimarisha zoezi la kutoa elimu kwa jamii hiyo, kwa sababu baadhi ya wasichana waliokeketwa wanapoteza maisha kwa sababu ya kumwaga damu nyingi, hasa wakati wa kujifungua.
Sisi tulikuwa tunang'ang'anizwa kukeketwa na wazazi wetu, ila kwa sasa hivi tumejifunza mambo mengi, tumejifunza madhara ya kukeketwa. Sasa kuna madhara mengi tuliyofundishwa dhidi ya ukeketaji. Mtoto anaweza akafa. Sasa kuna watoto ambao wakati wa kukeketwa wanaweza wakavimba na wakasababisha madhara.
Kufuatia hatua hiyo, meneja mradi unaotambulika kwa jina la Kijana wa Leo unaosimamiwa na shirika la kimataifa linalojihusisha na afya barani Afrika, Dr. Aisha Byanaku amesema lengo hasa la utoaji elimu kwa makundi ya jamii ya kabila la Wamasai ni kuhakikisha kuwa wanaachana kabisa na mila hizo potofu ili waweze kuwapeleka watoto wao shule.
Mwaka wa kwanza kwa miaka 3 yote ya mradi tunawategemea kuwaokoa wasichana 500 kutoka katika ukeketaji na kuwavusha rika kwa kutumia njia mbadala. Maanake kwamba shirika la Amref kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Handeni watawavusha rika wasichana kwa kufanya sherehe ya kuwavusha rika bila kuwakeketa. Kwa mwaka wa kwanza tumefanikiwa, tumewavusha rika wasichana 170 na miaka mingine inayofuata tutafikia idadi ya wasichana 500 kwa muda ule wote wa mradi.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoa wa Tanga ni William Mgazija, ITV.